Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi qal wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana wama kafara Sulaimanu walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, leo tutaongelea sihr al-maqabir, uchawi wa kufunga au kuzika makaburini, ndio tunaokwenda kuelezea siku ya leo kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Na uchawi huu ndugu zanguni, kwa taarifi yake tunasema wa huwa as'ab anwa'i sihrin ala al-itlaqi fi ilaji, kwamba huu ni uchawi ambao mara nyingi nao pia umekuwa ni mtihani sana katika hali ya umatibabu yake, kwa sababu ya hiyo kuwa una kuzikwa katika makaburi ni uchawi mzito sana, ni uchawi mbaya sana, miongoni mwa chawi zilizokuwa mbaya sana katika maisha ya wanadamu. Wa huwa alladhi yaqumu sahiru bidafnihi fil maqabir, na ndio uchawi ambao mchawi anafanya kazi ya kwenda kuuzika katika makaburi, au tahta al-i'tabi au fi al-ha'it au fi shay'in. Kwa mchawi anaenda kuuzika katika makaburi au katika vizingiti vya mlango au katika kuta za nyumba au katika athari miongoni mwa athari zozote za nyumba ya mtu au makazi ya mtu au biashara ya mtu na sehemu nyinginezo kadhalika. Kwa hiyo tunasema dalilu thubuti fi kitabillahi ta'ala, dalili ya kuthibiti uchawi huu katika kitabu chake subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Baqara aya ya 102, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra wama unzila ala almalakaini bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah wayata'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Aya hii imeeleza kwa mapana makubwa sana namna gani wachawi walivyokuwa na vitimbi vyao, lakini mahalu shahid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanajifundisha mambo ambayo yanawadhuru na kuwadhuru watu wengine, wao wenyewe hawanufaiki wala hao wanaowadhuru pia hawanufaiki kwa chochote. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu almuhimu ametutaka tuweze kufanya nusura na kujilinda kutokana na wachawi, kwa sababu wachawi wametukalia kila pande, kila njia, kila kona, kila sehemu, kwa kila kitu, mpaka inafikia hata kwa nyayo zetu, kwa nywele zetu, kwa mate yetu, kwa kucha zetu, kwa nguo zetu za ndani, na hata kwenda kuzikwa katika makaburi kama hivi tunavyoelezea. Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru kutokana na balaa hilo ambalo Allah tabaraka wa taala amelikemea sana ndani ya Qur'ani, na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pia na wao amelikemea ndani ya sunna yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ama a'rad sihr al-maqabir, Utamjuaje au ni dalili zipi zinazoweza kumkuta huyu ambaye alirogwa uchawi wa makaburini? Tunasema imma an yajida almarid alaman shadida fi adwi min a'dha'ihi aljasad, ni mtu kuja kupatwa maradhi mazito sana, maumivu makali sana katika viungo vyake au katika mwili wake wa ujumla wake. Na mimi ndugu zanguni nimependelea zaidi na zaidi, wallahi tallahi, kwa kujitolea nikuletee kitu kilichokuwa ni mujarabu sana ambacho kitaweza kuja kuondoshea maradhi na matatizo na nuksi zote zilizotengenezwa kwa kupitia uchawi wa kwenda kuzika katika makaburi, na kuweza uchawi huo kutoka pale ashiatu sihria, mionzi ya kichawi, au kutoka pale kuzalika kiumbe cha kichawi cha kishetani na kuja kuvaa, ambacho leo hii ndio kinakusababishia matatizo mazito katika maisha yako. Nikakuandalia dawa hii mujarabu kabisa, inaitwa Mbono Kaburi. Ukiipata hii, wallahi unaenda kufungua mafundo yote na minyororo yote ya kichawi na vifungo vyote vya makaburini kwa uweza wake subhanahu wa subhana. Ama namna gani unaweza kumjua mtu ambaye alirogwa uchawi wa makaburini? Tunasema dalili ya pili, wa imma an yahdutha shalali lihadha aladwi wa yantaqilu ila adwi alakhar, ni mtu kuja kupatwa na kupooza kwa kiungo hiki, kisha kutoka katika kiungo hiki nenda kwenye kiungo kingine. Mtu anapooza na hatimaye anajikuta upande mzima wa mwili wake umepooza, ni kwa sababu amerogwa uchawi wa uliozikwa makaburini au uliorogwa katika makaburi. Wa imma shalalu kuliyi lilbadani, ama akaja akapata mwili mzima wote kapooza, upande wa kulia, upande wa kushoto, mikono, miguu, atrafi zote zikawa zimepooza, hazifanyi kazi kabisa, hata kusimama hawezi, kukaa hawezi, ye ni mtu wa kulala. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atulinde. Wachawi ni watu wabaya sana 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 katika maisha na afya ya mwanadamu, na ndio maana mimi nakuletea bakora hii nzito kabisa ili uende kuwatandika nao wao wenyewe wachawi na uweze kujiponyesha maradhi yako. Na ukiitumia hii Mbono Kaburi, na nitakuelezea utakapokuwa umeipata dawa hii namna gani unaweza kutumia na hata kumuona mchawi mwenyewe ambaye alikufanyia hivyo na kwenda kuzika katika makaburi. Hii inaitwa Mbono Kaburi. Ikhwani, ndugu zangu, ama dalili nyingine ya nne tunasema wa imma an ta'tila ahada hawasi khamsan ala al-amal as-sam'a wal-basar ash-shamm adh-dhawq al-lams, ni mtu kupata kutoweka zile hisia zake tano za mwanadamu. Hisia za mwanadamu ni ziko tano. Moja ni kusikia, hisia ya pili kuona, hisia ya tatu kunusa, hisia ya nne kuonja, hisia ya tano ni kugusa. Lakini sasa hisia hizi anakuwa hanazo. Akigusa hawezi akahisi kwamba hapa nimegusa kitu chenye miba, anakuwa hawezi kuhisi. Akinusa hawezi kunusa akajenga picha kwamba hii harufu ni mbaya au ni nzuri, hisia hiyo imepotea. Kuona macho anaweza akawa hayaoni vizuri, ukungu umetanda. Wapo watu wameenda mpaka kuchubuliwa macho, amechubuliwa macho yake, subhanallah, ya salam, lakini bado macho yake yanamwambia mimi sioni kitu, subhanallah. Wapo watu wamenunuliwa miwani ya gharama ili aweze kuona, lakini hawezi kuona tena. Lakini si kana kwamba macho yake ni mabovu, macho yake yanaona na ni mazima kabisa. Wallahi tallahi, ukipata Mbono Kaburi macho yanaenda kufunguka vizuri tu kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Ama dalili nyingine tunasema asukar almustasia, ni mtu kuja kupata maradhi ya sukari isiyotibika. Wachawi ndugu zanguni wanatengeneza maradhi sambamba yanaendana na maradhi ya kibiology. Yaani ukimwona mtu jinsi alivyo dhoofu, mtu anavyoumwa, unajua kabisa haya ni maradhi fulani, ni maradhi ya sukari mathalan, ni maradhi ya ukimwi, lakini si kweli kwamba ni maradhi ya ukimwi. Na vipimo pengine vinaweza vikamuonyeshea kwamba huyu hana sukari, lakini dalili zote za kisukari. Nini? Ni uchawi wa kuroga katika makaburi. Ama dalili nyingine ya mtu kujitambua kwamba karogwa uchawi wa makaburini, tunasema walhasa fi kuli, ni kupatwa na ile vijiwe katika figo za mwanadamu. Ama dalili ya saba tunasema isabati bidhaghti dami, kupata tatizo la pressure.
Ndio yale niliyozungumza, yani pressure isiyopona. Kama ni ya kupanda, inapanda mpaka juu kiasi kwamba pengine mtu anaenda kufanyiwa operation wa tatizo fulani, lakini akienda kabla ya kufanyiwa operation yake anapimwa kwanza kujua pressure yake ikoje. Pressure wanakuta ipo juu sana, yani ile pressure ilivyokuwa juu kiasi kwamba hata daktari anashangaa kwa pressure hii ilivyopanda, huyu mtu asingekuwa katika hali hii ya ucheshi, ya furaha na nini, lakini mtu yupo katika hali ya kawaida tu, anakula, anatembea, anaongea vizuri, lakini vipimo vinasoma pressure iko juu sana au pressure imeshuka sana. Hii ni uchawi wa makaburini. Ama dalili nyingine tunasema isabati, tunasema dhufu sadri yukhayyal bitawazin sahib alkhasa fi llaili, dhiqu sadr. Tunasema dhiq sadr ni kupata dhiki ya kifua. Mtu anadhikika kweli kweli, yani kukaa anataka, kulala anataka, kusimama anataka, kutembea anataka, yani yeye kwake kila anachokifanya kinakuwa ni kibaya, na hasa nyakati za usiku. Ama dalili ya tisa tunasema wujudu ahlami mufzi'atin wa muz'ija athinai naumi, ni kupata tatizo la njozi zinazotisha, njozi zinazofedhehesha wakati wa usingizi. Wapo watu wanalala wanaona majoka makubwa makubwa yanawakimbiza. Wapo watu wanalala wanaona majoka yanawang'ata. Wapo watu wanalala wanaona wanyama wakali wanawakimbiza, na pengine wapo wengine wanaota wanakimbizwa na marungu, watu wana marungu, wana mapanga, wanataka kwenda kumkata na kumuulia mbali, na pengine anajikuta anaruka usingizini. Ama dalili nyingine ya kujitambua kwamba umerogwa uchawi wa makaburini, tunasema shuuru bialami hadi fi muakhar dhahr au sadr almar'a, ni mwanamke kujipata anaona maumivu makali sana katika muakhara, yani makalio yake, lakini pia mpaka kuja katika kiuno na kupanda mgongoni, la hata hivyo maumivu makali katika kifua chake. Lakini dalili nyingine tunasema wujudi sudai nisfi alhadi, ni kupata maumivu ya kichwa cha upande mmoja hivi, yani kinauma kweli kweli. Hii ni dalili mojawapo ya kujijua kwamba umerogwa uchawi wa makaburini. Ama dalili nyingine tunasema ya 13 tunasema adami wujudu raghbati fi itimami amaliyati aljinsiya, ni kushindwa kupata ile raghba, kule kupata raghba ya kijinsia yani, na kuitimiliza ile tendo la ndoa kulitimiliza. Wapo wanamume ambao hawatimilizi kabisa, subhanallah, wallahi, yani akienda mwendo mmoja hiyo mpaka kesho kutwa wiki. Hii ni mtihani katika maisha yetu. Lakini pia dalili ya 14 tunasema ni thaql fi khisiyataini azawj, mwanamume kuwa na zile yale makendi yakawa ni mazito, yakawa yamevimba kana kwamba anabusha, au akawa nani moja dogo lingine kubwa. Hili ni tatizo kubwa la maradhi ya uchawi wa makaburini. Ama dalili ya 10 tunasema kad tajidu alma'mulu lahu aswatan au ashbahan athnai alamaliyati jinsiya. Yupo mtu anayeweza kuwa katika ile tendo la jimai, wallahi ndugu zanguni, anasikia masauti yanamsemeza semeza, anasikia mayowe mayowe, anasikia kama makengere fulani yanagonga, na akawa anaona kama maruweruwe mavivulivuli anakatiza katika hali za namna hiyo. Hii ni hatari katika afya. Au katika chumba tu kile cha kupumzika, wewe na mume wako, wewe na mke wako, ukawa kuna mauzauza mle ndani. Hii ni dalili ya kuitambua ya kwamba wewe umerogwa uchawi wa makaburini. Au ukasikia vitu vinatembea sitting room, au kana kwamba kuna michakato ya nyayo zinatembea na kadhalika. Hayo ni machawi ya kutoka makaburini. Wafu sasa wanaingia ndani kwako na kuja kuletea mitihani ya aina mbalimbali. Lakini pia shurudu dhihinia wal fikr ni kupata ile mvurugiko wa akili, yani kama umechanganyikiwa vile, yani kama ujielewi, hujitambui, yani umevurugwa kwelikweli, ufanye nini uache nini, yani unakuwa hujitambui. Katika hali ya namna hiyo, huu ni uchawi wa makaburini. Lakini pia tunasema hafiqani fil qalbi wa yusahibuhu halu wa khawfu min al maut. Tunasema ni kupata hafiqani, ile mapigo ya moyo kuwa yanakwenda mbio pa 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 pa, Yani subhanallah, unaweza kusema kwamba huyu mtu sasa kifua chake kinapasuka. Lakini pia hali hiyo inakuwa inaambatana wakati mwingine na ile tunasema kuripuka kwa moyo. Mtu anakuwa amekaa lakini anasikia kama moyo umeripuka. Nadhani Kiswahili hicho ndio kilichozoeleka sana, kwa sababu kuripuka kwa moyo, yani moyo umeripuka, na unakuwa unawaza sana ni kitu gani kitakachokuja kutokea. Ama dalili nyingine tunasema kad tahsulu duratu shahriya allati la tanqati. Wakati mwingine mwanamama amekuwa anapata dalili ya kuwa na kuingia katika muda wake usiokatika, mzunguko wa mwezi. Yupo mwanamama ambaye akipata mwezi wake basi ni mwanzo mwisho yeye kwa katika mwezi wake. Yupo mwingine ndani ya mwezi anaingia mwezi mara mbili, mara tatu, mara nne. Yupo mwingine akiingia mara moja basi hiyo mara moja itachukua siku 15. Hii ni uchawi wa makaburi unakuwa umeshatengenezwa kwa mtu husika. Sasa tunasema maqasid as-sahir, makusudio ya mchawi ni nini? Kwa nini mchawi anatengeneza chawi na kwenda kuzika katika makaburi? Nini lengo lake? Nini afaidike? Nini anachokitaka kwetu sisi? Ikhwani, ndugu zangu, niseme ya kwamba zipo dalili takriban 11 zinazomfanya mtu huyu aweze kufanya uchawi wa namna hiyo. Cha kwanza kabisa tunasema kukutia mikosi na nuksi ndio lengo lake kubwa, kwa sababu ya maendeleo yako, mazuri yako, una nyumba, una magari yako, una mke mzuri, maisha yako yanaenda vizuri. Kwa chuki yake tu basi akutie mikosi na nuksi uweze kuharibikiwa. Na anasema kabisa kwamba huyu fulani bin fulani ninamzika katika kaburi hili, basi ndivyo hivyo aweze kuzikika kama huyu mtu alivyozikwa katika hili kaburi. Subhanallah. Ama kitu kingine cha pili tunasema usipate maendeleo yoyote, wala usongokewe katika maisha yako, usongokewe kwa chochote katika maisha yako. Manuizi ni hayo hayo, asiweze kufanikiwa fulani bin fulani na mzika katika kaburi hili. Kama jinsi maiti huyu yupo katika kaburi hili hawezi kufanikiwa kwa chochote, basi na fulani huyu asifanikiwe kwa lolote maishani mwake. Haya ni makusudio ya mchawi, na ndio maana nikasema kwamba hii ni bakora nzito inaitwa mbono kaburi. Wallahi unaenda kuondosha maradhi yote ya kichawi, na ikiwezekana vile vile ukihitaji nikupe utaratibu wa dawa hii, namna gani unaweza kuifanya, na ukamuona mchawi mwenyewe aliweza kufanya dawa hii, unaenda kumuona kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Lakini ama kusudio lingine la mchawi la tatu, tunasema iwe ni kifungo kwako, usipate mchumba wa kukuoa na wala usipate mke wa kumuoa. Ndugu zangu, ni leo hii wapo watu ambao akihesabu wachumba wake si chini ya 7, 5, 6, 4. Yeye ni mtu wa kuchumbiwa tu, yeye ni mtu wa kuchumbiwa tu. Na yupo mtu mwingine si chini ya wachumba 6, 7 aliyokwisha kuwataka uchumba ili awaoe, lakini vinashindikana. Na mwisho wake anabadilisha Kiswahili, anasema mimi bado nipo kwanza, mimi bado nipo sana. Lakini pia dalili nyingine tunasema kuwa kazi yako, biashara yako iweze kufa. Mtu ananuilia katika hali za namna hiyo, ndio kusudio lake la mchawi. Ama kusudio lingine la mchawi ni kwamba ni kuifanya bahati yako, au Waswahili wanasema nyota yako iweze kufa, iweze kufifia. Mtu una elimu nzuri, una biashara nzuri, una kipawa kikubwa, uwezo wa kufikiria ni mkubwa, lakini wallahi huongokewi kwa chochote. Ni kwa sababu wachawi tayari ameshakwenda kukuzika. Edha alichukua nguo yako ya ndani, edha akachukua anywele zako, akachukua unyayo wako, akachukua kivuli chako, akachukua mate yako, akachukua kucha zako na kwenda kutengenezea uchawi, kisha akaenda kuzika kaburini na akanuilia kabisa, mimi namzika fulani bin fulani. Kama fulani huyu aliyelala hapa katika kaburi hili anaweza akafanya biashara zikamwongokea, anaweza akawa na mambo yakamnyokea, mipango ikanyooka, ahadi zikanyooka, basi na fulani huko anyokewe. Na kama huyu hawezi kunyokewa, basi na yeye asinyokewe fulani bin fulani. Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru na mtihani huo. Lakini pia dalili nyingine, kusudio la mchawi, anaweza akafanya hivyo kwa kutengeneza uchawi wa makaburini. Lengo ni kukufunga usipate kizazi, usipate kuzaa, eh?
Wapo watu ambao wapo katika ndoa zao hawapati ujauzito, wallahi anazunguka huku na kule, wapi nipate mtoto? Subhanallah, mtoto hapatikani. Lakini watu washakizika kizazi chako katika makaburi na kusemea kama mtu huyu aliyelala katika kaburi hili anaweza akazaa mtoto, basi na huyu fulani aweze kuzaa, na kama huyu alilala katika kaburi hili hawezi kuzaa, basi na yeye asizae. Ndio maana nasema hii bakora nzito inaitwa mbono kaburi. Ukiipata hii, wallahi unaenda kuondosha yote yaliyokuzingira katika maisha yako, lakini pia hata yule aliyekutengenezea uchawi unamuona vizuri alivyokwenda katika kaburi lake mpaka alivyoweza kutengeneza katika hali ya njozi. Lakini pia kusudio la tisa la mchawi ni nini? Maanake ni kufunga, akufunge nyumba yako, aifunge shamba lako, aifunge gari lako, aifunge bodaboda yako, aifunge mitumbwi yako, afunge kazi zako zisiweze kuongoka. Wapo watu ikhwani, ndugu zangu, yarhamukumullah, tunapata sisi mashtaka mengi sana. Mtu anakuja kuambia kwamba mimi na uwanja wangu huu ni mwaka wa 5 natafuta mteja hapatikani. Yupo mtu anakuambia mimi na nyumba yangu nataka kuiuza. Kila anapokuja mtu kununua, akiondoka ndo harudi tena. Mapatano baada ya pale kupatana, akirudi tena hawezi akarudi tena, yani kama kafukuzwa. Vitu vya namna hiyo vipo. Kwa hivi ni vitu ambavyo vilivyotengenezwa kutokana na uchawi wa makaburini. Kwa hiyo wapo watu wengi sana wanaoteseka na uchawi wa namna kama hizi. Uchawi wa namna hii unawatesa sana watu wengi. Na uchawi huu ndugu zanguni, usijidanganye hata kidogo, eti kwa sababu labda wewe ulizaliwa Mwanza, ulizaliwa Mtwara, ulizaliwa sijui Mbeya, ukazaliwa Kigoma, ukazaliwa Arusha, mathalan upo Dar es Salaam au mathalan upo Dodoma, ukadhani kwamba ule hauwezi kukupata. Madamu pale ulipozikwa na ulizikwa kwa nguo yako, kwa athari yako, nguo yako ya ndani, nywele zako au kucha zako au mate yako au chochote kile cha nyayo yako, kivuli chako, wallahi popote pale ulipo uchawi huu unakupata. Usijidanganye eti kwa sababu mimi nipo Ulaya, nipo Marekani, nipo Uingereza, nipo South Africa, sijui nipo Dubai, sijui nipo wapi, sijui kwamba uchawi ule uliotengenezwa Tanzania, uliotengenezwa Kenya hauwezi ukakupata huko uliko. Wallahi usidanganye hivyo. Madamu vile vitu yule mchawi anavyo na ameweza kuvitumia akaenda kuzika makaburini, wallahi uchawi huo unakufata hata uwe Marekani. Utatoka Tanzania, uchawi huo utatoka Kenya, uchawi huo utakuja kukufata huko ulipo. Sijui uko Dubai, upo Canada, uchawi huo unakuja kwa sababu zile nyenzo ambazo ni za kwako wewe, yeye anazo huku na ameweza kuzitumia, kwa nini usidhurike? Na ndio maana nikasema hii ni bakora nzito inaitwa mbono kaburi. Utajitibia maradhi yako, na hata ukitaka kumuona mchawi aliyekutengenezea uchawi huo unamuona vizuri tu kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala, na nitakuelekeza namna gani ya kuweza kufanya kwa kutumia dawa hii. Ni bakora nzito sana kwa wachawi, mashallah. Lakini kitu kingine anachokitaka mchawi ni kukutia maradhi, kupooza, kuumwa sana. Mtu wapo watu wanaumwa maradhi ya tumbo, tumbo na yeye. Yupo mtu anaumwa maradhi ya vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo na yeye haviponi, haviishi. Jamani, vidonda vya tumbo vingine sio vya kawaida, sio vya kibiology hivyo, ni maradhi ya kichawi haya. Yupo mtu mwingine ana maradhi ya sukari, sukari haiishi. Jamani, ndugu zanguni, hiyo sio sukari ya kawaida, hiyo ni sukari ya uchawi. Wapo wana maradhi ya presha, presha inamsumbua, inampeleka puta kweli kweli. Ndugu zanguni, mtahangaika sana. Wapo wengine si kweli kwamba wana maradhi ya presha ya kawaida, wengine ni maradhi yao ni maradhi ya uchawi. Wanazuoni wamezungumza mambo mengi sana. Wapo watu wana maradhi ya kukosa nguvu za kiume, alishahangaika sana huko, mara tiba za kihospitali katumia, tiba sijui za nini kashatumia, lakini bado hii subhanallah. Ndugu zanguni, pata, jitahidi upate mbono kaburi, wallahi utaenda kuona maajabu yake kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ama kusudio la mwisho la mchawi, namalizia leo hii, tunasema ni kupatwa, kutumiwa Majini, kaburi, na kumfanya mtu huyu awe kama mwenda wazimu, awe kama chizi. Ndugu zangu, hata hao machizi mnaowaona wanahangaika, si kana kwamba tu wamerogiwa kaburini, wamezikwa kwenye makaburi na manuizi yao wachawi kama kawaida. Kama fulani huyu ameweza kufa, basi na akili ya huyu mtu iweze kufa. Akili yako ishakufa, unakuwa ni mtu mzima tena? Unakuwa ni chizi tu. Maana ni akili mfu ambayo haifanyi tena kazi. Kama mtu fulani huyu aliyekufa hapa hawezi kuoa na fulani asiolewe huko, ni kulingana na tatizo namna gani yeye alivyoweza kukusudia kwako. Ikhwani, ndugu zangu, tutafute nusura yake Allah tabaraka wa taala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, tibianeni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Mtume Ayubu aliugua akatibiwa kwa dua na dawa, Na wewe usikae kimya, njoo upate dawa yako uweze kujitibia kwa matatizo yako, na popote pale ilipo dawa hii itakufikia, hata uwe mbali namna gani, na ruqya yake popote pale ulipo itakufikia, hata uwe mbali namna gani. Ni utaratibu tu, utaelezwa namna gani itakavyokuwa. Inshallah ndugu yangu, kabla sijakuaga, nipende kukwambia hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze tu mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Na hapo mimi na wewe utakuwa ni wanafamilia wa chaneli yetu hii pendwa, na tutaendelea kuyapata mazuri kila yanapoweza kutolewa. Inshallah nikuage kwa kusema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.